Nisamehe na kusihi tena, wala usikumbuke makosa yangu Bwana, yamezidi kipimo. Wewe kila kitu kwangu Bwana, usinitupe. Mafundisho yako nimepata kwenye sala yako, niwasamehe wengine nawe wanisamehe. Msamaha wako uzaliwe moyoni mwangu kweli, niwasamehe wengine sawa na neno lako. Mpendwa, iko siri katika kusamehe. Usije fanana.
Nimefanya deliverance nyingi za watu. Watu wengi huwa wananiambia wanasumbuliwa na ndoto, wanaota wanakimbizwa na nyoka, wengine wanaota ndoto nyoka anawang'ata, hawajui maanake, na saa nyingine wanaota ni maeneo ya kijijini, wako porini, wengine wanaota wako shuleni. Lakini wakati nimekaa nimetulia, Roho wa Mungu alinipa ufunuo wa habari ya roho ya nyoka. Na katika hili somo naamini ukilisikiliza litakuwa la baraka sana kwako, litakupa maarifa na utajua nini unachopigana nacho, utajua majibu pia kwa nini unaota watu nyumbani ambao wameshakufa lakini mpaka leo unawaota. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Wakati najifunza hii roho ya nyoka, cha kwanza kabisa utambue hii ni roho makini sana, inatenda kazi kwa hila na udanganyifu, uwerevu. Nyoka ni mnyama mwenye mahesabu ya hali ya juu ambayo Biblia inamfunua kwamba katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 1 ni mnyama mwerevu ambaye nyoka alikuwa ni shetani, ambaye ni aina ya spirit zinaitwa nyoka. Maana kuna spirit za aina nyingi, kuna nyoka, kuna spirit za nge, kuna spirit za mbwa, kuna simba, zipo nyingi nyingi nyingi, lakini nyoka kuna marine spirit, yani zipo nyingi nyingi. Na nyoka ukiwa unadili naye katika ulimwengu wa roho, ujue mtu huyu anasumbuliwa na roho ya nyoka na ni nyoka wa aina gani. Kuna nyoka wa aina nyingi katika ulimwengu wa roho. Hii roho ya nyoka ni roho yenye mahesabu makali sana kama nilivyokuambia, na ni roho inayopenda utawala, inapenda nafasi. Hii roho inapenda, ikiwa ndani ya mtu inapenda utawala na inapenda nafasi. Ni roho inayodili na mazingira, inakutengenezea mazingira. Inakutengenezea mazingira. Katika bustani ya Eden tunaona ilimtengenezea Hawa mazingira, aone lile tunda halina madhara. Adam na Hawa wakala lile tunda, walitengenezwa mazingira. Ni roho inayodili na matukio, inajidhihirisha kwenye matukio tu. Hii roho ya nyoka. Unakuta kuna matukio ya kujirudia rudia, kama wewe unaotoka shuleni, unaotoka kijijini kwenu, ni matukio. Na unakuta kuna tukio kwenye mwili wako linajirudia rudia. Na ni roho inayotafuta uhalali, haki, inakuwa ina madai ya damu. Na ni roho yenye kuzonga. Na kuna aina ya nyoka, mtumishi wa Mungu, kuna joka na kuna nyoka. Joka ni lile kubwa kabisa. Na siku zote hii roho inajitengenezeaga mazingira, hii roho ya nyoka, ili iweze kutawala kitu fulani. Kwa mfano, kuna tofauti kati ya mwovu na uovu.
Ili mtu aitwe mwovu, lazima kuwe kuna mazingira ya uovu aliyoyafanya, ndio atakao mtengenezea huyo aitwe mwovu. Kwa ile roho ya nyoka ili ijidhihirishe, inajitengenezea mazingira kwanza ya hiyo kujidhihirisha. Ikionekana ujue kuna madai, imeshatengeneza uhalali. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa leo napenda tudili na roho ya Leviathan. Roho ya Leviathan, roho ya nyoka inayoitwa Leviathan. Mtu wa Mungu, kwanza kabisa nimesema roho hii ya nyoka inajitengenezea mazingira ili iweze kudhihirika, kujidhihirisha. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Ayubu 41 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, je, waweza wewe kumvua mamba kwa ndoana au kumfunga ulimi wake kwa kamba? Kwenye Bible ya Kiingereza inasema, canst thou draw out Leviathan with an hook, or his tongue with cord without lettest down? Je, unaweza kumvua mamba kwa ndoana? Kwa hiyo kwenye Bible ya Kiingereza inamuita Leviathan, ambayo ukisoma katika Isaya, Biblia katika kitabu cha Isaya 21, Isaya 27 mstari wa kwanza, tunaona ni joka mwenye kuzonga, anazongazonga vitu. Kwa hiyo ni nyoka, ukija kuunganisha ni nyoka ambaye ana kinywa kama cha mamba, ni nyoka mgumu. Ukisoma Ayubu vizuri inakwambia ni aina ya joka ambaye ana gamba gumu, ambaye hata ukimpiga hakuna silaha ambayo inaingia ndani yake kiurahisi. Na huyu joka ni joka ambaye anadili na hati za mashtaka, na hati za mashtaka anatafuta uhalali kwa mtu. Unakuta pale wachawi wamemshindwa mtumishi mmoja, mtumishi fulani katika ulimwengu wa roho, wanaenda kushtaki kwa yule joka. Joka anaenda kuandaa hati ya mashtaka, wanaanza kumfuatilia. Ukisikia joka kuu ndo huyu anayeelezewa hapa. Ni roho ambayo inatengeneza mazingira ili iweze kujidhihirisha. Ni roho ambayo inajitengenezea mazingira ili iweze kujidhihirisha. Kwa mfano ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia sura 27 na 28, tunaona kwamba Paulo alikuwepo katika merikebu anavuka ile bahari, kile ilikuwa ni sehemu ya maji, anavuka anaenda kisiwani, kisiwa kinachoitwa Melita. Wakati anavuka, tunaona kwamba Paulo yuko kwenye chombo, na akiwa kwenye chombo anavuka, na akiwa anavuka ikatokea hali ya dhoruba. Na ile hali ya dhoruba ilikuwa ni mazingira ambayo yametengenezwa na hii roho. Tumesema kwa nini hii roho ya dhoruba, hii dhoruba au naweza nikasema hii roho ya Leviathan huwaga inadili na mazingira. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, ile roho ilitengeneza yale mazingira ili iweze kujidhihirisha roho ya Leviathan, kwa sababu inakaa katika bahari, inakaa katika maji. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza mazingira ya hiyo kujidhihirisha. Sikiliza nikwambie, maana ni roho ambayo inapenda matukio. Tunaona Paul anasumbuka nayo ile roho ya Leviathan. Kwa nini inatokea pale? Ilikuwa ile dhoruba kazi yake ni kuzongazonga kile chombo kisiweze kuvuka ng'ambo. Ukisoma Isaya 27 mstari wa kwanza, Biblia yangu inaniambia kwamba ni roho yenye kuzongazonga, yani kuzuia au kufunika. Kwa ufunuo uliopo, kuzongazonga ni kuzuia kitu kisifanyike. Kwa hiyo Paulo alikuwa anaenda ng'ambo ya kisiwa cha Melita kufanya injili. Kwa hiyo ile roho tunaona inazongazonga kile chombo chao, imejifunua kama zoruba. Kwa hiyo ni ile roho ya Leviathan inazuia kile chombo kisiende. Kuna watu mnaonisikiliza, ninyi ni vyombo vya Mungu, watumishi wa Mungu, lakini kila unavyojaribu kuvuka, maana ni roho ambayo haipendi uame step, inazuia kila ukipiga hatua unarudi nyuma. Umekuwa kwenye biashara uko level ile ile, ukitaka kuongeza mtaji usogee, inakuwa ni ngumu, inashindikana, inazuia vitu visitokee. Unaenda kupokea mzigo wako ambao na maana utakusaidia kukuvusha, unakuta ukiwa njiani unakutana na ile zoruba inazuia usifike katika eneo husika. Mara usikie mzigo umepitilizishwa kituo, umefanya nini. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Hiyo ni roho ya Leviathan. Umeweza kunielewa? Kwa nini hii roho ya Leviathan inamfuata Paulo? Ukiendelea kusoma katika Biblia katika sura 28 alivyofika ng'ambo, tunaona kulikuwa kuna hali ya baridi na hali ya mvua. Watu wa pale wakawa wamewapokea kwa ukarimu akina Paul. Kisha wakachukua kuni wakawa wanawasha moto ili waote moto ili Paulo aendelee na Injili. Wakati anakusanya kuni, kulikuwa kuna watu upande wa pili wa kile kisiwa. Wale watu walikuwa wanamwangalia Paul, na Paul wakati anaweka kuni katika moto, Biblia yangu inaniambia alitoka nyoka akamzongazonga katika mkono. Watu wale walipomuona Paulo immediately wakasema huyu mtu hakosi kuwa muuaji, ameokoka katika dhoruba lakini haki haitamwacha. Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe hii ni roho ambayo inadai haki. Haki ya nini? Haki ya damu. Tukiangalia maisha ya Paul kabla hajakutana na Yesu, alikuwepo ni mtu ambaye anaua watumishi wa Mungu. Manake tayari alikuwa na ile roho ya Leviathan. Kwa hiyo roho ya Leviathan ni kazi mojawapo ya ile roho ni kuua vitu vya kiungu ndani ya watu. Ni roho ambayo inaua vitu vya kiungu. Ndio maana pia kulikuwa kuna jambo la kiungu lilikuwa linaenda kufanyika ng'ambo ya kile kisiwa cha Melita, ndio maana ilikuwa inazonga ili waue wale watumishi pale. Tunaona Yesu mwenyewe wakati anaenda ng'ambo, anaenda katika kule akakutana na yule mtu Ugerasi, yule mwenye mapepo wengi kumfungua. Tunakuona ile roho ya Leviathan ilitokea Yesu amelala. Tunaona ile roho inajidhihirisha kama dhoruba. Wanafunzi wa Yesu wanapiga Yesu, Yesu tunaangamia. Maanake ile roho pia inaleta hofu, inaondoa imani. Watu wengi wamepigwa imani, imani zao zimepotea kwa ajili ya dhoruba wanazozipitia. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Yesu, ukisoma katika Biblia King James waliita Master, Master mara tatu. Na mara ya tatu Yesu alivyoamka, alivyozinduka, alijua moja kwa moja hii ni spirit ya Leviathan. Akanyosha mkono akatuliza ile dhoruba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Paul alikuwa anaua vitu vya kiungu, lakini Yesu mwenyewe ndo alikutana na Paul, akamtransform, akambadilisha. Alivyombadilisha hatukuona sehemu amefanya deliverance yoyote, na wala sikuona sehemu yoyote yani kuhusiana na hii roho, lakini roho ilikuwa inatembea naye. Unaweza ukawa umeokoka lakini ukawa unatembea na hii roho ya Leviathan ikajidhihirisha katika matukio yako. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, najua ni vigumu kunielewa. Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini. Tunaona Paulo ameokoka na akafikia step anafanya miujiza, hata leso zake akitupia mapepo yanakimbia. Lakini tunaona hii roho inafuatilia mashtaka. Adui, sikiliza nikwambie, adui anapokushindwa anaibua hati ya mashtaka, yale matukio yaliyotokea nyuma, maana ni roho inayodili na matukio. Kwa mfano, katika madhabahu za kifamilia unakuta mababu waliabudu miungu mingine, na wewe ni damu ya wale wazee, umezaliwa, kwa hiyo wanadai haki, huyu ni wa kwetu, kwa hiyo wanapitia lango lile. Ndo roho ya Leviathan inavyofanya kazi. Ndio maana unakuta mtu umeokoka lakini bado unaota ndoto po kijijini kwenu. Maanake nini? Kuna madai, kuna hati za mashtaka zinapelekwa, inataka haki. Kwa hiyo tunaona Paulo pamoja na kushinda kote kule, tunaona anakusanya kuni, kwa hiyo tayari anatengenezewa tukio lingine, watu wako pale. Na wale watu wa kijiji cha Melita walikopa wamjui Paul, lakini walivyoona ile nyoka wakaangaliana, wakaambiana, hakika mtu huyu akosi kuwa muuaji. Walijuaje Paul maisha yake ya kule nyuma? Kwa hiyo ile roho ya nyoka ambayo ni roho ya Leviathan ikija katika maisha ya mtu, cha kwanza inakudescribe katika mtazamo mbaya. Kuna watu wamevishwa vinyago ambavyo sio wanavyoonekana image yao. Katika biashara unakuta mtu anavalishwa image, wateja wamuoni, anaonekana tu ni mtu ambaye yuko rough. Yaani inakupa image ambayo title ambayo wewe sivyo. Kwa hiyo Paulo anatambulishwa kama muuaji kwenye kile kijiji, na wale watu imagine hawamjui, ndo mara yao ya kwanza kumuona, lakini walivyoona lile tukio wakasema haki, Maanake yule nyoka anadai haki, haki madai ya damu. Nyoka anadai haki. Unaota upo kijijini kwenu, jua kijijini kwenu kuna damu ilimwagika, wazee walitoa ng'ombe, walitoa nini, kuna haki, haki inahitajika pale, roho ya Leviathan. Kwa hiyo yule nyoka ana haki ya kukuzuia wewe. Tunaona Paulo anazuiliwa mikono yake, amejifunga kwenye mkono, wakajua tamng'ata, lakini Mungu wakati anamuokoa mtu, na Mungu akikuokoa yeye mwenyewe, maana yake anakuhakikishia atakulinda. Tunaona akampopotia yule nyoka katika nini? Katika moto, akawa anateketea mle yule nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia, hii roho ya Leviathan ni roho inayoharibu kitu cha kiungu ndani ya mtu. Kwa hiyo tunaona kitu cha Paulo kiliuliwa kabla hajaokoka. Yeye ndo akageuka ikawa inamtumia, anaua na yeye vitu vya watu ndani, anaua vitu vilivyoko ndani ya watu baada ya yeye cha kwake kuliwa. Lakini Yesu alitransform upya. Ni roho inayodili na taarifa. Kuna taarifa inapata, kuna samu inapata taarifa. Kwa hiyo unakuta wale watu hawamjui Paulo, lakini kwa kuona kile kitendo, ile roho tayari ilisha transform taarifa za Paulo. Paulo anatambulika kwenye kile kijiji ni muuaji kwa ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo ukiwa ni mtumishi wa Mungu, kuna maeneo ya kiroho ambayo ukifika mazingira fulani yenye utawala wa nyoka, huwezi kuwajua kirahisi mpaka uwe na macho rohoni. Ukifika unakuta wanakujua matukio yako na mabaya yako. Kwa hiyo wanasuka hati ya mashtaka ili waweze kukujaribu na kukushambulia. Kwa nini? Ile hati ya mashtaka inawapa uhalali wao kukuataki. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamewekewa alama katika ulimwengu wa roho. Nyoka ndo anafanya kazi, anadili na taarifa, kupeleka taarifa. Na hii roho ikikaa ndani ya mtu inaleta wivu. Kwa nini huyu anafanyikiwa? Kwa nini huyu? Unakuta hata watumishi wa Mungu wenyewe kwa wenyewe wanavamiwa na hii roho. Unakuta wanaanza kuoneana wivu katika huduma. Sijui huyu ana operate sana, anamwambia mtu, wanaweza kumwambia mtu unajifanya una upako, una nini, yote yametokea wapi? Unakuta ni ile roho ya Leviathan, lengo ni kumoppress huyu mwenzake ili auwe kile cha kiungu kilichoko ndani yake. Unakuta kuna sehemu ukifika, badala ya kukua kiroho unakandamizwa, unashuka viwango, unauliwa. Kwa nini? Kuna roho ya Leviathan. Ni roho ambayo inaleta fedheha, inakuzalilisha. Nafika sehemu unaitwa mchawi, nafikia sehemu unaitwa nini? Kama Paulo ameshatambulisha ni muuaji, wewe unafikiria atahubiria nini tena watu? Ile roho imeshamdescribe vile, lakini ashukuriwe Mungu alimthibitisha Paulo yeye mwenyewe. Inaleta fedheha, aibu. Ndio maana tukiona roho ya nyoka inavyotokea katika bustani ya Edeni, nyoka yote ana tabia kuleta fedheha. Ukiangalia katika bustani ya Edeni, Adam na Hawa walivyokula tu tunda kumsikiza nyoka, walipata fedheha, wakajiona wako uchi, fedheha, wakaenda kujificha. Sikiliza nikwambie, hii roho inatengeneza hati ya mashtaka yenye uhalali. Kwa hiyo pale ilikuwa ina uhalali na Paulo, ndio maana watu wanasema hakika huyu mtu hakosi kuwa muuaji, haki haitamwacha. Haki itamwacha. Kwa ukienda mbele za Mungu kuwa unadili na roho za nyoka, lazima uanzie magotini. Principle ya kwanza, tubu, mwambie Bwana sina haki. Kweli zina uhalali na wewe. Huna haki. Na maana ukisema una haki, maana yake unakuwa unajihesabia haki. Biblia inasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Na huyu nyoka aina Leviathan anatokea pale ambapo pana mashtaka yanayohusu damu. Atokeagi vivi. Kwenye ndoto ukiwa unamuona huyu nyoka, jua kuna mashtaka yanakushtaki wewe yanayohusu damu. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, tubu. Ukimwona tu nyoka aidha anakung'ata, ana nini, yani uwaga anatokeaga yule Leviathan kwenye mashtaka yanayohusu damu. Ni roho inayozongazonga. Kuzonga kwa ufunuo nilionao ni kufunika, inafunika usionekane. Unatafuta mchumba, unakuta imekufunika uonekani, upati mchumba, unakufunika upati kazi. Ni roho inamuondolea mtu focus. Mtu amepanga kufanya jambo fulani, lakini anaondolewa katika ile focus yake, ana concentrate na mambo mengine yale ya kwake hayapo.
Unakuta mtu umefika umri wake wa kuoa, lakini hayuko, yani hayuko kaja focus, imemwondolea focus. Na umri unaenda, lakini hayupo huko. Sikiliza nikwambie, unaweza ukapewa neema, lakini kuna madai ya nyoka bado yanakushikilia. Ndo tunamwona Paulo amepata neema, anaombea watu, lakini bado anaonekana ana madai ya nyoka. Kuna sehemu ambayo alienda ambayo ina madai. Alikuwa ameanza kumwaga damu na yale madai yanadai damu. Na asilimia kubwa hizi family altars, madhabahu za familia, zina elementi za roho ya Leviathan. Kwa nini? Ni roho ambazo zinadai, zina madai ndani yake. Ni roho ambazo zinaweza zikakuzuia. Kwa mfano unakuta anti-marriage katika familia, watu hawaolewi. Saa nyingine unataka uende ukapokee mzigo wapi, unakuta yani imekuzuia kama nilivyosema hapo mwanzo. Na pia hii roho inakutengenezea cycle ya watu ambao wanakuzunguka, ambao wamezongwazongwa nao na hii spirit. Kwa hiyo unakuta hata wale watu unaokaa nao wanasumbuliwa na hii spirit. Kwa sababu gani? Hii roho ina uwezo wa kusema na mazingira. Inasemaje na mazingira? Unakuta unajenga vitu havitokei. Kwa nini? Ile roho inazuia kwa kupitia ile mazingira. Unapanda vitu shambani havioti. Unapata hasara tu, unapata mazao kidogo. Unakuta mimba kukataliwa. Kwa mfano mimba yako unakuta imekataliwa, unakuta ile roho inadai mashtaka, huyu mtoto alikataliwa. Kwa hiyo inakupa roho ya kukataliwa popote unapoenda, maana inadili na matukio. Nilisema tukio, wazazi wamekukataa ukiwa mdogo, wanasema hii mimba sio ya kwangu, hii mimba sio ya kwangu. Unakuta yule mtoto anavyokuwa, ile roho ya madeni inamfuata, inaenda ikimshtaki. Ile roho ya kukataliwa. Unakuta anaenda kazini, anatafuta kazi, anakosa. Ile roho inampiga, ujue kuna roho ya nyoka nyuma yake, ina mashtaka kuhusu ulivyokataliwa ukiwa mdogo. Na pia unakutana na mtu anapewa jina kulingana na tukio. Matukio, kwa mfano anaitwa mtu anaitwa taabu, shida. Ile roho ina mashtaka juu yako, ina mashtaka, ina madeni. Pia ni roho ambayo inaweza ikaharibu mazingira. Mfano, inakutengenezea mazingira ya kucheleweshwa. Kwa sababu gani? Kuna madai. Inakuchelewesha usipate baraka yako kwa sababu ya yale madai yaliyowekwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamwona Farao alikuwa anaabudu hii miungu ya Leviathan, anaenda katika bahari, akiingia anatoka na kiburi, anakuwa asikii, maana anakuwa na character za ile Leviathan. Ayubu anasema ni roho ambayo hata silaha haziwezi kuingia ndani yake kirahisi, maana ni roho ngumu sana, ina gamba gumu, gamba la joka, ambao majenti wa kuzimu. Majenti wa kuzimu waga wanatumiaga hiyo roho sana kuwashtaki watumishi wa Mungu ambao wameshindikana. Wanamsukia ugonjwa ambao unakuta ni ugonjwa wa muda mrefu sana. Ugonjwa wa muda mrefu sana, hiyo roho ya nyoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kila ugonjwa ambao umekaa muda mrefu sana kwa mtu ambao uponi, ujue kuna madai, kuna roho ya nyoka iko nyuma yake, imekaa imetulia, ina uhalali, ule ugonjwa una uhalali. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Farao tunaona Farao anaenda katika maji, anaingia, akitoka kule leo. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, mwai Farao asubuhi na mapema wakati anaenda majini, usimame mwambie, wape watu wangu ruksa. Kwa nini? Anajua akienda kule kwa Leviathan, akitoka anatoka na kiburi. Na ni roho ambayo inafuatilia, nyoka anafuatilia, yuko makini, amwachi mtu. Kwa nini? Anafuatilia madai yake. Mwangalie Paulo, ameua kitambo kabla hajakutana na Yesu, lakini amefuatiliwa hadi kwenye huduma. Unakuta kuna sehemu umefukuzwa, lakini wanakufuatilia. Tunaona wana wa Israeli wameondoka kabisa katika lile eneo la Misri, lakini wanafuatiliwa bado nyuma na ile roho ya Leviathan kwa kupitia makuhani wake ambaye ni Farao. Anafuatiliwa hadi Mungu anakamua ili kumaliza mchezo, bahari imeze huyo kuhani wake akakutana na Mungu wake. Maana at the end of the day kila mtu atakutana na muumba wake. Kwa hiyo Farao akakutanishwa na Leviathan katika bahari, bahari ikawameza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna watu Wameondoka katika ministry fulani, katika sehemu fulani, wameondoka katika sehemu fulani, unakuta labda kazini, lakini yule bosi aliyekufukuza, pamoja na kufukuza, anaamua hata kukuharibia na kule ulipoenda, anakufuatilia. Ujue that is the spirit of Leviathan. Inakuandama tu, haikuachi. Unakutana na mtu tu anakufuatilia maisha yako. Umemkwepa, amekufanyia mabaya mengi, umeachana naye, lakini anakufuatilia bado. Ujue ni spirit ya Leviathan. Naomba kwa leo niishie hapa kulingana na muda nilionao. Usikose kufuatilia kipindi kinachofuata.